Tushiriki. Walijitokeza na kampeni ilikuwa nzuri, watu wakajitokeza wakajiandikisha.
Okay.
Sasa kujiandikisha ni jambo moja. Ni matumaini yangu kwamba kampeni hizi siku hizi sita za kukimbizana kwenye kampeni ziwahamasishe watu watumie tarehe 27 kwenda kuchagua.
Mm. Mm.
Nenda kapige kura, chagua kiongozi wa mtaa wako. Ana madhara makubwa sana, wanamaamuzi makubwa sana.
Okay. Mm.
Sasa ukikosea we usiende wakachagua watu kwa niaba yako, nadhani unakuwa hujitendei haki we mwenyewe.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo wito wangu, na hasa vijana, vijana wengi unaweza kukuta amekaa kijiweni tu, haendi kabisa kupiga kura, mwishoni anabaki analalamika.
Okay. Mm. Mm.
Sasa unamlalamikia nani?
Mm. Mhm.
Nenda kashiriki, chagua kiongozi wako.
Okay.
Huo ndio wito wangu mkubwa. Ndio maana sisi Chama cha Mapinduzi, kampeni itakavyofanyika tumeandika kabisa.
Ah. Mhm. Mm. Okay.
Tunataka
Na semina mmewapa wagombea wenu?
watu wasiende wakatoa ahadi za ajabu, sio sawa. Tuambie watu ukweli.
Eh.
Na sisi tumeandika vizuri kabisa. Bahati mbaya sijaja na kile kitabu, lakini ni kitabu kabisa.
Ndio. Okay. Mm.
Tumeweka utaratibu, ahadi ziweje, zisimamiweje, zitatekelezwaje.
Okay. Mm.
Na bahati nzuri hapa niseme, sisi ndio wenye serikali.
Okay. Mm. Ndio.
Tutashinda mwakani ubunge, udiwani na uraisi.
Mm.
Sioni namna ambayo CCM itashindwa.
Okay.
Sasa kama tutashinda, ni vizuri wananchi wakumbuke, watupe watu tutakaozungumza lugha moja.
Mm.
Sio sisi tunasema tunakuja kuchimba mtaro wa kulaza bomba la maji, nyie mmechagua kicheche moja kule, yeye anahamasisha maandamano.
Okay. Mm.
Mtakuwa mnapishana na gari la mshahara.
Okay.
This is just straightforward.
Mm.
Ni kweli kwamba leo mwenyekiti wetu, mgombea wetu wa CCM akisema jamani tutapambana tulete barabara, manake tumeiandika, tunayo, lakini pia ni serikali.
Mm. Mm. Sio yeye binafsi. Mm. Okay.
Sasa kwa sababu serikali ni ya CCM na yeye ni mgombea wa CCM, manake naye ni sehemu ya waleta barabara.
Mm. Mm. Okay.
Lakini kampeni zenyewe ziwe na uhalisia. Na sisi tumewafundisha watu wetu, na sina mashaka kwamba hili litafanyika.
Mm.
Na ni kweli kwamba kampeni hizi hapa na pale ndio zitakazoamua watu tarehe 27 wapigeje kura.
Okay.
Kwanza nimefarijika baada ya kuja Rukwa, nimepita pita hata mji wa Sumbawanga, sio mji ndio wacha miaka 10 mingapi iliyopita.
Okay. Sumbawanga inang'ara sasa hivi.
Mambo yamebadilika sana, nimeshtuka sana.
Mm. Okay.
Nimesoma taarifa za miradi ya maendeleo, utekelezaji wa ilani, kuna mambo makubwa sana yanaendelea.
Mm. Okay.
Sumbawanga sio hii ambayo mimi niliacha.
Mm.
Kwa hiyo ninawapongeza wana Sumbawanga kwa kujiletea maendeleo yao.
Okay. Ndio.
Kazi kubwa sana imefanyika. Hivyo hivyo ukienda nchi nzima.
Mm.
Jana nimekuja na Aishi kwenye ndege, nikamwambia hii ndege ni kwa nini imeishia Mpanda? Akasema Sumbawanga uwanja wetu unamalizika.
Mm. Ndio.
Ukikamilika manake kuna watu watakuwa wanatoka asubuhi hapa, mchana wako Dar es Salaam, jioni wamerudi hapa.
Mm. Ndio. Mm.
Maendeleo ni makubwa sana. Kwa hiyo kuna kazi kubwa imefanyika
Okay. Na hilo la uwanja wa ndege, mheshimiwa alikuwa anapiga kelele bungeni takriban kila siku.
sana. Mpaka siku moja nilimwambia utamtoa roho waziri wangu. Akasema ikitoka itakuwa bahati mbaya, lakini tunataka uwanja. Na mimi nimetua huu uwanja ukiwa vumbi. Na siku moja tulipotea na ndege na Aishi tukataka kwenda Kongo.
Ndio. Mm.
Sababu uwanja wenyewe ulikuwa kidogo, ulikuwa tabu pale. Kwa hiyo ninachotaka kusema nini, kuna maendeleo makubwa yamefanyika na niwapongeze wana Rukwa, mmejiletea maendeleo makubwa, na mimi naamini tukiendelea kushikamana inawezekana.
Mhm. Mm.
Mimi niwatakie kila laheri, niwaombe wana CCM tuendeshe kampeni ya kistaarabu.
Okay. Mm.
Vyama vingine pia watusaidie kuendesha kampeni za
Okay.
Kistaarabu.
kistaarabu. Sisi tutakuwa wastaarabu, tutafanya kistaarabu na wao wawe wastaarabu.
Ndio. Mm. Okay. Mm.
Uchaguzi huu usitumike kutugawa.
Okay.
Uchaguzi huu usitumike kudhalilisha watu.
Mm.
Usitumike kuleta matusi na migogoro ambayo haina sababu. Twendeni tukaeleze sera.
Mm. Okay.
Tukijieleza hivyo itatuacha tukiwa wamoja. So mwisho wa siku bado Tanzania ni yetu.
Mhm.
Kama ambavyo Simba na Yanga wanaweza kwenda uwanjani wakabishana, wakirudi mke na mume Simba na Yanga, lakini bado wanalala kitanda kimoja kabisa.
Mm. Ah. Kazi inaendelea.
Sasa na sisi tunatamani kwamba uchaguzi uwe ni ushindani wa kishikaji,
Mm. Mm.
tumwage sera zetu, lakini tuiache Sumbawanga yetu ikiwa kitu kimoja.
Okay. Mm.
Tuache mkoa wetu wa Rukwa ukiwa kitu kimoja.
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 Tukumbuke kuna maisha baada ya kampeni, kuna maisha baada ya uchaguzi.
Okay.
Tusije tukanyimana chumvi, tukashindwa kuuziana bidhaa, tukashindwa kuoana, tukashindwa
Mm. Kusalimiana.
Kuzikana.
kuzikana. Hapana.
Mm.
Uchaguzi utumike kutuunganisha zaidi na kutufanya tuendelee kuwa kitu kimoja zaidi.